Ah, ah. Hawakawii, na mbona uko nyuma walishaitaga? By the way, ngoja niwaambieni kitu. Mimi ni mtu ambaye sijali sana maneno, tena hasa mtu anayezungumzia negative, cause naamini mtu anayenifahamu mimi Rahma kama Rahma ni mama yangu mzazi peke yake. Hao wengine wananifahamu kwa mafungu mafungu, kwa makundi makundi. Na katika marafiki zangu ambao nisema watu ambao tunafahamiana, kila mmoja ananijua kwa namna yake ya kipekee kabisa. Mimi marafiki zangu kikaa hapa 10, kila mmoja kaanza kuniongelea, wanaweza wakapigana. Cause kila mmoja anaweza akaniongelea tofauti na mwenzie. Sababu siwapagi nafasi binadamu wakanijua A mpaka Z. No and never. Ukiwaruhusu binadamu wakujue sana, ndipo watapotengeneza anguko la maisha yako. Mruhusu kila mtu akufahamu kwa mipaka na stamina. Huwezi kuzuia nguvu ya watu kusema lolote lile, cause mdomo ni nyumba ya maneno. Kuna akina sisi tulishaongelewa maneno mengi sana sana, ni kiasi kwamba tumefika sehemu tumekuwa kama sijui niseme masugu, tumekuwa kama ukuta. We only care kuhusu uchumi. Tunajali sana kutokumpoteza Mwenyezi Mungu katika maisha yetu, cause ndo msingi na uimara wetu sisi. Najali sana kupendwa na wazazi wangu, najali sana kupata dua na baraka za wazazi wangu, najali sana kuwepo kwenye uwepo na kumbukumbu na kila kitu kilicho sana na wazazi wangu, na si watu back. Ni kweli nina moyo wa kumjibu kila mtu, nina moyo wa kuongea na kila mtu, sina dharau, sio mtu wa kujisikia, si mtu wa kuweka tu katika matabaka, lakini na mipaka yangu mikubwa sana ambayo hakuna mtu yote anaweza kaingilia wala kuijua, hayupo. So maisha ni vitu vitatu: kujitambua, kuwa na misimamo yako na kuwa na mipaka. Katika maisha unataka kufika mbali zaidi, usiwe mtu mwenye madharau, cause sometimes watu wana michongo mikubwa sana, lakini kwa kuwa ni mjuaji sana, upende kusikiliza watu, wanaogopa hata kukuletea michongo ya maendeleo, mafanikio yako mezani. Ndio maana huwa nawaambia watu msidharau watu, cause pesa hazikai usoni. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema. Mimi nina bahati sana kukutana na watu ambao sifahamiani nao from the scratch, lakini wanaweza kunishika mkono au kunipa akili ya kitu cha kufanya au kunisogeza mezani kwenye fursa yenyewe. Labda niwe naishindwa, labda niwe sina uwezo wa kuifanya, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu vinakuja kwa sababu nina muda wa kumpa mtu kumsikiliza kuliko kuwa msemaji mzuri sana when it comes kwenye fursa. Ukiwa mwongeaji sana na kujifanya unajua kila kitu, kuna watu wanajua vitu alafu wanaogopa kukusogelea kwa sababu unajifanya mjuaji. Elimu dunia, elimu ya maisha ipo kwa watu, hutoipata kwenye vitabu. Utasoma utamaliza magazeti, utasoma utamaliza vitabu, lakini elimu dunia ipo kwenye kuishi na watu vizuri. Unaweza ukaipata elimu dunia aidha kwa kupitia hizo changamoto, unaweza ukaipata elimu dunia kwenye kuishi na watu unapokuwa na marafiki, ndugu, jamaa. Unaweza kuipata elimu dunia kwenye kusoma kupitia watu. Ukiwa mtu akuogopa sana maneno, huwezi kusoma vitu kupitia watu, utaishia kuvisoma kwenye vitabu tu, of which kwenye vitabu kuna vitu vimefichwa, havipo. Labda ukapata vitabu vya zamani sana, na vitabu hivyo wenye kuyajua mambo ya kidunia wengi sana, wakishakuwa wanataka kukata roho, wengi huomba vichomwe au vichanwe, kwa sababu kuna kitu ambacho wanatamani watu wengine wasikifahamu, kwa sababu unaweza ukatumia hiyo power kuwadhuru watu wengine ikiwa huna roho nzuri. Hapo nimeongea kitu kikubwa kipana, only wenye kuelewa wataweza kuelewa hiyo statement, wengine hamtaelewa na msiniulize kwa nini. So ukiwa unaishi, usiogope kusemwa chochote, usiogope maneno. Binadamu wameumbwa na maneno, maneno lazima yakutawale katika maisha yako, cause katika hii dunia kwanza, ili ujue tu kwamba upo na unatambulika, lazima uwe kwenye midomo ya watu, aidha kwa mazuri na aidha kwa mabaya. Naomba nilifafanue hili kwa upana mkubwa sana, maana watu wengine hapo ndio wanajitatiza. Mwenyezi Mungu akisha kuumba na nyota ya umaarufu, Mwenyezi Mungu akisha kuumba na nyota kubwa, wewe ni sawa na mfano wa jalala. Mabaya yote yatakuja kwako, mazuri yote yatakuja kwako, so unatakiwa kuyapokea. Cause unapoumbwa na nyota kubwa au nyota yenye mamlaka au nyota yenye utambuzi wa vitu vingi, somo kubwa kidogo hili. Anyway, let's go. Unapoumbwa na nyota nzuri ambayo nyota yako ni kubwa, malaika wako wenye heri wanaweza wakaamua wewe utambulike kwa watu, aidha kwa maneno mabaya, aidha kwa maneno mazuri, lakini kikubwa ni utambulike na ufahamike. So hiyo neema wakati nakutembelea hauna pa kuikwepea, utatambulika kivyovyote vile ambavyo mamlaka zimeshaamua au kubli zimeshaamua utambulike hivyo. Hapa ndipo pale wengi hujichanganya. Ndio maana unaweza ukashangaa unamwona mtu maarufu anaongelewa kwa mabaya mengi sana na Na sometimes unamshangaa anaongelewa kwa mazuri, ni kwa sababu ameshaumbwa na nyota ya kutambulika, ya kufahamika. So mazuri yatakuja na mabaya yatakuja. That's it. Ukiwa mtu wa kuogopa maneno, hautakuwa mtu mwenye maendeleo. Watu wenye mafanikio wengi husemwa kwa mabaya, though hawafanyi mabaya wengine wao. Watu wanaosemwa kwa mabaya wengi unakuta ubaya si wa kwao. Huko ubaya unaosema unakuwa ni wa kweli, lakini mara nyingi wanaosema sema watu sana ni wengi wa kuzusha habari, na ndio maana mimi sio mtu wa kuamini kwenye habari za kusikia, napenda kuona. Kwenye maisha kuambua utaambua vingi sana, ila kwenye kuonyeshwa utaonyeshwa vichache. Ndio maana watu wengi wapo kwenye kuongea sana, lakini when it comes kwenye vitendo huwa wana fail, kwa sababu walikuwa wanaongea wanaropoka tu, na mdomo nyumba ya maneno. Wengine hakuna neno ambalo tumebakiza kusemwa na binadamu, hakuna. Tushatamkiwa maneno yote. Kilichobaki sasa hivi ni wakati wa Mwenyezi Mungu kuwaonyesha yale maneno mliokuwa mkiwa manifestia watoto wa wenzenu. Mwenyezi Mungu kuna mambo amepanga juu yake na kuonyesha karamu yake mezani. Naamini kila mtoto wa kike alitoka kwenye familia zenye ndugu wengi wengi, maneno huwa ni mengi, tena hasa kipindi ambacho unakuwa utaitwa maneno mengi sana, huyu malaya, huyu lelelele, huyu mshenzi, huyu hivi, huyu, utaongelewa maneno yote mabaya, unajua maana mabaya. Lakini Mwenyezi Mungu akiamua kukutakasa katika njia zake, hakuna atakayekuja kukaa chini aseme hey, no. Kila mtu atabaki kusema Mungu ni mwema. Jamani, Mungu ni mwema. Mtoto fulani nimemwona. Jamani, Mungu ni mwema. Ishi na watu katika misingi mizuri, dunia itakusafisha yenyewe according to time. Ukisemwa na watu kwa mabaya, usitumie nguvu kubwa sana kwenye kujibizana nao kutaka kuaminisha wewe ni mtu wa aina fulani. That's why huwa nasema siku zote, amini sana kwenye muda. Muda haujawahi kuongopa. Wataongea mengi sana, lakini muda utakujibu kwamba je, wanaoyasema au wanaosema mtu fulani ni ya kweli. Muda is the best teacher in our life. So hata uwe vipi dunia bana hii, kusema uko pale pale. Ila tu tuombe Mwenyezi Mungu tuishi katika misingi inayofaa ili hata siku moja yani tuweze kuongelewa kwa mazuri, okay? Kwa sababu sometimes watu hawaonagi wema wa mtu mtu akiwa anaishi, lakini once ukiwa haupo wataongea. Wataongea like huyu mtu ni mtu wa hivi vile. Ndio maana marehemu Mzee Mwinyi alisema kwenye kuishi na watu tujifunze kuishi na watu kwa wema, ili tunapokuwa hatupo tukibaki kuzungumziwa katika yale misingi ya mambo mazuri, tuzungumzie katika misingi mizuri ambayo inaweza ikafundisha generation nyingine waishi vipi. That's it. So usiogope kusemwa. Ukiona unarushiwa mawe sana, jua una nyota ya kimalkia kama ni mwanamke. Ukiona unarushiwa mawe sana, jua wewe ni mfalme kama wewe ni mwanaume, kwa sababu nyota ya kifalme na nyota ya kimalkia siku zote lazima inaandamwa. Inaandamwa kwa sababu watu wanapambana kukushusha kwa maneno, na wewe kama una akili timamu usikubali kuwa chini kwa ajili ya maneno ya walimwengu. Hapana, focus on you, pambana zaidi. Ifike pahala watu muelewe kwa upana sana. Nguvu ya kuumba chochote ipo kwenye maneno. Nguvu ya kuharibu chochote ipo kwenye maneno. Hivyo usijali sana maneno ya kusema mabaya na watu, bali jali maneno mazuri unaojitamkia na unaojiombea. Watu kwenye kuongea wataongea mengi sana sana, na narudia kuambia, mdomo nyumba ya maneno, huwezi kuwazuia watu kutokusema. Acha waseme wanayoyasema, lakini katika siku za uhai wetu ipo siku aidha watarudi kukusalimia kwa heshima au watakupigia makofi kukupongeza. Usione tunakupigia makofi sana ukajiona wewe ndio mshindi. Hao ndio hao hao watakaorudi kukuzomea siku utakayoshindwa. Ukiweza kuishi na formula hiyo, hakuna ambacho kitakusumbua. Na mara nyingi ukiwaona watu ambao wanapenda kukimbia sana watu, mara nyingi wanakuwa na nguvu ya wivu ndani yao, wanaogopa kushindwa na wale watu. Lakini unaweza ukawazoea watu, unaweza kuwa karibu na watu, lakini ukawa na mipaka yako. So ni wewe namna ya kuchagua jinsi ya kuishi na watu na kufurahia maisha kama yalivyo, because hakuna watu tutafanya. Maisha ndivyo yalivyo na tunapaswa kuishi. Na katika kuishi hupaswi kusahau kwamba kusemwa, kudhihakiwa na kupongezwa vyote ni pati ya maisha. Wanaokupongeza leo watakuzomea kesho, wanaokuzomea leo watakupongeza kesho. Hayo ndo maisha. Ramadhan Karim.